Leo ikiwa ni siku ya kilele cha wananchi, yani ni maadhimisho ya wiki ya siku ya wananchi Tanzania, ambayo inamaanishwa kwa klabu ya Young Africans ambao huwa wanaadhimisha kila mwaka kabla ya msimu mpya, ambao wanatumia tamasha hilo kutambulisha wachezaji wapya, benchi lao la ufundi, lakini pia na mikakati ambao wanakuwa nayo kwa mwaka mzima ama kwa msimu mzima unaokuja. Kupitia siku hii ndipo ambapo wananchi huwa wanapata mustakabali mzima wa kujua nini mwenendo wa timu yao katika msimu husika. Sasa katika tamasha la leo limekuwa la kiutofauti sana, ambalo limehusisha wasanii tofauti tofauti, lakini pia watu maarufu wamekuwa wakionekana zaidi, huku Haji Sunday Manara na Maulidi Kitenge wakiwa kivutio kikubwa sana. Mwanzoni kulikuwa na mvutano wa nani anaenda kushika mic na kusimama kama MC, lakini mwisho wa siku akapewa Bwana Maulidi Kitenge ambaye ameitendea haki sana siku hii ya leo, lakini bado pia akampatia Manara ambaye naye alihusika katika kutambulisha kikosi, na alipomuita Faisal Salum ndipo alipozua hisia za watu wengi sana. Lakini pia alipotambulishwa kama msemaji mkuu wa klabu hiyo, Manara alitoa machozi sana, kitu ambacho wengi kiliwagusa kwa hisia. Lakini kama unavyojua wananchi pia bado hawakosekani wale ambao wamesema wanampenda 100% lakini hawamwamini 100%, pia imekuwa gumzo sana. Sasa msanii wa Bongo Flava na mwanamuziki ambaye pia ni mwananchi, huyu popote tunamzungumzia Bwana Harmonize, naye amefanya surprise kubwa sana, jambo ambalo wengi hawakutegemea wala kutarajia, kwa sababu Harmonize anajulikana vema kama ni mwananchi na kama ni mkongwe pia katika kufuatilia hiyo timu yake. Tunajua amekuwa mchezaji kwa muda mrefu sana, historia yake inajieleza kwamba Harmonize awali alikuwa anacheza mpira na huko kwao anajulikana kabisa kama mchezaji, na alikuwa kama mchezaji tegemezi katika timu ya kijiji chao huko Chitohori, ilikuwa ni mkoani huko mwishoni mwa kusini mwa nchi ya Tanzania, Mtwara huko. Jamani, mtu ambaye anapenda football muda mrefu, lakini pia amejihusisha kabisa katika mpira wa miguu, na ni mara nyingi amekuwa akiweka wazi kwamba yeye ni mwananchi. Ukiangalia hata katika show yake ya mwaka jana alifanya maonyesho makubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine pia yalizua gumzo kubwa sana, kwa sababu aliingia kijeshi na kama unavyojua anajiita jeshi. Kwa Harmonize ni mwanajeshi wa Young Africans. Sasa kafanya surprise ambayo Koffi Olomide imemwacha mdomo wazi sana. Unajua, miongoni mwa special guests ambao walialikwa na walitarajiwa kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku hii ya leo ni pamoja na Mopao Koffi Olomide kutoka huko DRC Congo. Ni msanii mkubwa duniani, si Afrika peke yake. Ni msanii ambaye amejizolea heshima kubwa sana. Ni mzee ambaye legacy yake haiwezi ikaachwa kirahisi ama haiwezi ikafutika duniani kirahisi. Aliingia mapema akiwa amevalia suti yake ya njano ambayo ni pensi, kaptula ikiwa na koti la njano, ishara kabisa kwamba anaungana na wananchi moja kwa moja. Vazi hilo likamtafsiri naye kuwa sehemu ya wananchi. Lakini pia Mopao Koffi Olomide, mbali na kuperform Ekotite na nyimbo zingine nyingi, pia huyu ana nyimbo pamoja na Nandy African Princess ambaye pia na yeye ni mwananchi. Kwa hiyo ilikuwa ni tamasha ambalo limefana sana ukizingatia uwepo wa Koffi Olomide. Si msanii wa kawaida, si msanii mchanga, ana fan base kubwa zaidi duniani, hivyo wengi pia walikusanyika kwa ajili ya kuona nini anakuja nacho leo Mopao. Tofauti na matarajio ya watu wengi sana, Harmonize amewasurprise kwa kutoonekana uwanjani. Of course alitangaza kwamba atakuwa na tour za nje ya nchi, hususan Marekani na mataifa mengine jirani ndani ya mwezi wa 8. Lakini tunaona mwezi unaisha na hatujaona akiperform. Sasa huenda tayari ameshatoka nje ya nchi kwa ajili ya show zake hizo, maana hajaonekana kabisa uwanjani na ni jambo ambalo wengi hawakulitarajia.
Walitarajia kumuona Harmonize akiperform jukwaa moja na Mopao, kitu ambacho pia wengi hawakutarajia kuona kwamba Mopao anaweza akaperform peke yake. Lakini mbali na hiyo, kitu ambacho pia amewaonyesha Harmonize wananchi pamoja na mafuasi wake wote ni kwamba badala ya wao kusubiri kumuona uwanjani, yeye ameamua kutambulisha ujio wa radio stations pamoja na television. Jana usiku alishare katika Insta story yake akionyesha dhahiri kwamba ujio na uwekezaji aliofanya katika Konde Gang FM pamoja na Konde Gang TV tayari umekamilika kwa 100% jana usiku. Hivyo tutarajie kusikia radio mpya mjini ambayo itakuwa inarusha matangazo moja kwa moja kutoka Konde Gang Headquarters. Na hivi karibuni pia wameonyesha jengo lao kubwa sana ambalo wanaita ni Konde Gang Village, ambayo nika nyumba ambako of course sio nyumba ya kitoto, yani nyumba ya heshima yake, ambako wengi wanatarajia kuona huenda hata radio pamoja na TV studios zitakuwa ndani ya mjengo huo. Ni mjengo mkubwa ambao umeonekana mara nyingi nje pale ukiwa na kikapu kabisa cha basket, na wengi wakitarajia kuona uwekezaji huo kufanyika katika nyumba hiyo. So tofauti na matarajio ya wengi kumuona Harmonize akitumbuiza katika jukwaa la Mwananchi, hajaonekana, isipokuwa juhudi nyingi zipo katika kupromo kitu ambacho anatarajia kuja nacho. Lakini kwa ujumla wa show yao nzima Wananchi imefana. Tuende mbele turudi nyuma. Alisemea Roma Mkatoliki ambaye tunajua kabisa huyu ni mwana Simba damu. Yeye amesema tukiweka makando kando pembeni na kuondoa unafiki, kazi ya Haji Manara kama msemaji anaiweza kisawasawa, jambo ambalo pia limezua gumzo, lakini ni uhalisia. Kaingia kwa namna ya pekee, kaingia uwanjani kwa amsha amsha kubwa sana, lakini pia amefanya watu waamini na wajue kwamba yeye ni mwananchi kwa sasa. Japo mapenzi ya Simba ni kitu ambacho hawezi akakiacha, lakini kwa sasa anafanya kazi na wananchi, na ndio maana alipotambulishwa pia alitoa machozi ya hisia sana kwamba ilionekana kama Simba wamemtupa, wamemdharau na kumwataki, lakini sasa wananchi wamemkumbatia kwa dau nono na lililo kubwa sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, of course wananchi wamejaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka wengine wakavunja sheria na kuanza kupanda ukuta kuingia ndani ya uwanja kwa kuvuka fensi. Lakini kama bado hujajiunga na YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia kwa ajili ya kuturn on notification zote zitakazokuwa zinaingia katika simu yako. Jambo la msingi ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe au mwishoni hapo kwa kuigusa nembo ya Hatua TV, kisha alama ya kengele nayo utaigusa mara moja, then utabonyeza sehemu ilipoandikwa all notifications. Hapo utakuwa unapata notification zetu zote punde tu zitakapoachiwa hewani. Lakini jambo la msingi pia usisahau kuacha comment yako hapo, unazungumziaje maadhimisho ya siku ya wananchi leo na nini ujumbe wako kwa wananchi wote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka muda na wakati mwingine tena tutakapokutana katika YouTube channel yako, na kuambia na kukukumbusha kwamba Hatua TV with you everywhere.